Watu wa Mungu, tunaposema kwamba watu waweze kufanya country living, hatusemi kwamba watu waweze kujificha. Hatusemi kwamba watu waweze kujificha. Ni nini maana ya kufanya country living? Ni nini maana ya kufanya country living? Ama mbona watu tuwaambie away from cities? Ni kwa sababu siku hizi za mwisho tunaona kwamba watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, watu wasio wapenda wa kwao. Ni watu ambao tunaona kwamba ni watu wenye kujipenda wenyewe, watu wasiowapenda wa kwao. Na itakapokuwa kwamba watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, watu wasiowapenda wa kwao, so watu watauza tu kitu chochote katika cities. Watu tu watauza anything kwa cities, bora mtu aweze kupata chakula. Hajali maslahi yako na hawezi kujali hata afya yako. So unapokuwa umefanya country living, unaenda kwanza uweze kupanda vyakula vyako ambavyo utazipata wewe mwenyewe, utavitoa katika nchi, ili kwamba kupitia kula vyakula hivi ambavyo vimetoa nutrients katika nchi, uweze kuwa na afya yako, uweze kuwa na afya yako. So hapo sema watu wafanye country living, hatuambii watu waende kujificha. Hapana. Namba 2, katika kufanya country living utakapokuwa unaangalia na kuona mazingira ya Mungu yanakukumbusha na kukuregesha kwa Mungu aliyekuumba, kwake Mungu aliyekuumba. Unaona kazi ya uumbaji vile Mungu alivyoifanya, na utaweza kujifunza na kufunza watoto wako kupitia huo uumbaji wa Mungu. Namba 3, unapofanya country living, tunaposema kwamba watu waweze kufanya country living, itakusaidia maana the large cities, miji mikuu imekuwa kama Sodoma na Gomora. Miji mikuu imekuwa kama Sodoma na Gomora, maana dhambi ambazo ziliweza kufanya miji ya Sodoma na Gomora Mungu akaiangamiza, tunaziona katika miji mikuu, tunaziona katika miji mikuu, maana dhambi hizo zitaweza kuleta ghadhabu ya Mungu. So unapofanya country living, unajisaidia wewe na familia yako, unajisaidia wewe na familia yako, ili kwamba macho yako yasizoee kuona dhambi, uweze kuona dhambi kama kitu cha kawaida. Maana unakumbuka wakati wa Sodoma na Gomora, wakati malaika wamekuja kwa mtumishi Nuhu, samahani, mtumishi Lutu, wale watu wa Sodoma na Gomora ambao walikuwa wamekwisha kutenda dhambi, hadi dhambi imekuwa kawaida kwao, wanakuja wanamwambia, wapi watu wale ambao wamekuja na kuingia hapa kwako? Wale watu ambao wamekuja na kuingia hapa kwako ndio tunataka ili kwamba tuweze kujuana. Yaani kwao ilikuwa jambo la kawaida, lakini hiyo kujuana ambao wanazungumza ni kujuana tofauti, ni kujuana tofauti. So wanaposema kwamba wanataka kuja ili waweze kujuana, walikuwa wanataka waweze kuwatenda watu wa Mungu mabaya. Walikuwa wanataka kuwatenda watu wa Mungu mabaya. So unaona hapa pia katika shamba hili kuna dandelion, eh? Na hii ni mojawapo ya herbs ambazo ni muhimu sana. Maana ukisoma hiyo Zaburi tumesoma, hiyo Psalms yenye tumesoma 104 verse 14, God has given herbs for the usage of man. Hii ni herb ingine mzuri sana, eh? Unapoikula, unapoweka katika chakula, ndani ya chakula, ama unaweza blend ukunywe. Hii kwanza kwa watu wenye wako na sukari ni mzuri sana. Mwenye anataka information zaidi anitafute katika inbox. So unaona kwamba Mungu, wale watu wanapokuja katika mji wa Sodoma na Gomora, dhambi ilikuwa mazoea yao. Dhambi ilikuwa imekwisha kuwa mazoea yao. Sasa hata hawakuwa wanaona kwamba ni kitu cha ajabu. Lakini Lutu yeye anashtuka, maana anajua kwamba kile kitu ambacho hao watu wanataka kufanya ni kitu kibaya. Ni kitu kibaya. Ndio maana waambia, msifanye hivi. Tazama nina binti wawili hapa, wacha niwapee wao. So unaona dhambi ilikuwa imefanywa hadi imekuwa kawaida kwa macho yao. Ndio maana tunaambiwa kwamba tuweze kufanya country living ili kwamba macho yetu yasiweze kuzoea dhambi, kuona dhambi. Ukisoma katika kitabu cha Luka, cha niweze kusoma, tunaona kwamba wazazi wa Yohana Mbatizaji walikuwa wanaishi in the country. Walikuwa wanaishi in the country, hawakuwa wanaishi katika cities. Na ndio maana Yohana anapoinuka, Yohana anainuka akikemea dhambi za kipindi hicho ambacho watu walikuwa wanafanya. Yohana anainuka anakemea dhambi ambayo watu walikuwa wamezoea kuifanya. Nataka nisome ile andiko ili kwamba katika Luka 1 mstari wa 39 inasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji wa Yuda, akaingia nyumbani mwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. So unaona kwamba Elisabeti hakuwa anaishi katika miji, hapana. Hata kama walikuwa wanakuja wanafanya huduma katika Temple of Jerusalem, hawakuwa wanaishi pale, walikuwa wanaishi katika nchi milimani. Unaona, walikuwa wamefanya country mahali kwamba kuzoea kuona dhambi haikuwa kawaida yao, ili kwamba atakapoona dhambi aone dhambi katika context yake, atakapoona aone dhambi katika context yake. So unaona kwamba watu tunahitaji kufanya country living, si eti kwa sababu tunaogopa miji mikuu, si eti kwa sababu tunatoro, hapana, ili kwamba macho yetu yasiweze kuzoea kuona nini? Kuona dhambi, na tuweze kupata vyakula kutoka katika nchi, na tuweze kufunza watoto wetu nature ya Mungu. Mungu alifanya uumbaji vipi na Mungu anatazamia nini, na ili kwamba miili yetu iweze kupata afya kutoka kwa vyakula ambavyo tunavitumia, kutoka kwa vyakula ambavyo tunavitumia, ili kwamba ziweze kuwa kama nini? Kama chakula. So wapendwa, mahali popote mlipo, hii nimewaonyesha tu ili kwamba muweze kuona uzuri wa kufanya country living. Maana haijakuwa kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu ili kwamba watu waweze kuwa wagonjwa. Maana Mungu katika 3 John chapter 1 verse 2 and 3, Mungu anasema, wapenzi, nataka mufanikiwe katika mambo yenu yote na kuwa na afya zenu. Mungu angependa watu tuweze kuwa na afya. Na hiyo afya sio afya ya kununua katika maduka. Hapana. Maana pia ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka 15:26, Mungu anasema kwamba tutakapotii sauti yake kweli kweli, tuweze kuzishika sheria zake na amri zake, yeye hataweza kutia juu yetu magonjwa aliyowatia wa Misri. So magonjwa yatatupata tukitii sauti ya Mungu kweli kweli, maana tutabaki katika utaratibu na mpango wake, hata katika afya, hata katika afya, hata katika ulaji, katika unywaji. Maana kuna sheria 8 za afya, na sheria ya kwanza inaitwa nutrition. Unakula nini? Chakula unatoa wapi? Na unakula kipindi gani? Na unakula wakati gani? Yaani hiyo na hiyo chakula ambacho imepikwa namna gani? Maana upishi mbaya ni dhambi mbele za Mungu. Maana wengi watakufa na katika makaburi yao kutakuwa na inscription kwamba they died because of poor what? Poor diet. Walikufa kwa sababu ya kula chakula ambacho hakikuwa na virutubishi vya kutosha. Na unaona kwamba hiyo sheria moja ya afya ya nutrition, kuna sheria ya pili ya kufanya mazoezi. Watu wamekuwa wafanyi mazoezi, mtu anakula tu, anakimbia, anaanza tu, akimbia, anapanda gari ama anaingia nduthi, anaingia kwa ofisi, anakaa, anakula, anarudi tena akiwa kwa nduthi. So hana time ya kufanya mazoezi. Ndio magonjwa mengi unapata watu obesity, magonjwa mengi yamekuja kwa sababu ya hiyo. Ya tatu ni unywaji wa maji. Watu hawakunywi maji kwa utaratibu ambao Mungu ameweka. Maana ukisoma Biblia inasema kwamba koo yako isikuwe na kiu. Koo yako isikuwe na kiu. Maana hata mti unapokosa maji, tujifunze hata kwa mimea. Mti unapokosa maji huwa unawita na unaangamia. So watu wakunywe maji. Sheria ingine ni hewa safi. Hewa safi utaipata katika miti ambamo unapata kwamba kuna factories za kurelease gases kwa hewa. Hapana. Ni kupitia country living. Haya, unapata temperance, kukua na kiasi, watu wawe na kiasi. Haya, kuna kumwamini Mungu, watu waweze kumwamini Mungu. So hizo ni mojawapo za sheria za afya ambazo Mungu aliziweza kuziweka. Jua, watu hawaoti jua. Mtu unatoka tu vizuri pale kajua ka asubuhi na kajioni unaota kajua. Maana jua imeonyeshana kwamba jua inasaidia katika kuponyesha hawa watu wako na stroke. Hiyo maelezo zaidi utanitafuta. So watu wa Mungu, Mungu aweze kuwabariki hadi wakati mwingine tutakapopatana tena. Amina.